Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad. Ni jambo ambalo halipingiki ya kwamba wanawake wamekuwa wengi na wanaume wamekuwa kidogo, na hili ni kusadikisha lile neno la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba miongoni mwa alama za Kiyama ni kwa wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume, kiasi ya kwamba wanawake 50 watahitajika wasimamiwe na mwanamume mmoja, kwa vile wanawake walivyokuwa wengi. Na ukiangalia leo kuna sababu nyingi ambazo kwamba zimewafanya wanaume wawe kidogo na wanawake wawe wengi, mojawapo ikiwa ni kama tunavyoona kampeni hii inavyoendelea ya kwamba wanaume wote wawe wanawake, bimaana wanaume wawe wana haki ya kuolewa kama wanavyopigia debe watu wa magharibi, kama tunavyoona mambo ya LGBTQ. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ni jambo kwamba la kutamausha, la kuhuzunisha jambo kama hili. Kwa hivyo tunataka suluhu kutoka kwenu nyinyi watazamaji wapendwa, na kutoka kwa mandugu zangu walioko hapa, labda solution itakuwa ni ipi ya kuweza kuwafanya hawa wanawake wasipate taabu? Manake wengi wataka kuolewa lakini wanaume ni kidogo. Sasa labda maoni yenu.
Labda mimi nifanye taaliq kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hata kabla hatujachukua maoni, nilitaka tu kuongezea kwenye hili ili kuonyesha umuhimu wa hili jambo katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba miongoni mwa alama za kiyama ni kwamba wanawake watakuwa wengi sana na wanaume watakuwa wachache. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja zile sababu. Lakini leo sisi tumeona licha ya kwamba wanaume mara nyingi ndio wanaokwenda makazini, ndio wanaoshiriki kwenye vita, lakini kubwa zaidi ni hili kwamba wanaume wataka kuolewa pia. Sasa hivi baadhi ya mito tumeiona, maandamano yanayofanywa katika nchi za magharibi, watu 300 400 kwenye barabara moja, wote wapiga kelele, wataka haki zao kuwa wao pia waweze kuolewa. Hili ni janga. Ikiwa sasa hawa wanaume watakuwa wataka kuolewa pia, bila shaka hawa wanawake nani atakaowaoa? Hivi kweli sisi tukubali kwamba wanawake hawa suluhisho wende na wao wakatafutane wake kwa wake, jambo ambalo labda hakuna anayeridhika nalo, kila mwenye dini yake na mwenye ubinadamu wake. Na jambo la pili pia hatuwezi kusema basi itakuwa ni wabaki wasiolewe paka wafe pia hivyo. Lazima kutakuwa kuna suluhisho ambalo suluhisho lenyewe ni watu wawaoe. Ushanifahamu? Na kwa kwamba dini yetu imeweka yani taaddud, mtu anaweza kuoa mke zaidi ya mmoja, mmoja, wawili, watatu, wanne. Labda tungefanya hilo pia, tungesema tuweza kupunguza idadi kubwa leo, wakawa na wao watastirika. Kando na hivyo, Sheikh Muhammad, ni kule kwamba sasa hivi ulimwengu wa fitna, kuna vishawishi vingi leo, mpaka wanawake wenyewe wanathibitisha kuwa wao wamechoshwa na majumba. Yani subhanallah, mimi sijui wengine, lakini mimi sijaona wanaume wengi leo wakijitangaza, mimi ni hivi na miaka kadhaa nini natafuta mtu ni muoe, kuliko wanawake wanavyojitokeza kwenye mitandao ya kijamii leo. Mtu atajitokeza kutoka kulikuwa na haya mpaka sasa hakuna tena haya. Na hii pia sadikisha hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wanawake watakuwa wengi kiasi cha mwanamke atamwendea mwanamume amvute nguo yake amwambie, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, njoo unioe. Kwa hivyo ikiwa hali ni hii, yaonyesha hili jambo la taaddud la watu kuoa mke zaidi ya mmoja, lazima lizungumze kwa mapana na kwa marefu bila ya kudhulumiwa yoyote mwingine. Ndio tuko hapa sasa. Kwa hivyo mimi nataka swali liwe hivi. Baada ya haya yote tuliyoeleza, ni wazi kwamba hili jambo lina umuhimu. Tatizo liko wapi? Mbona watu hawaoi? Tunataka kujua hilo, tuchangie hilo. Tatizo ni wanaume nguvu zimeisha kwa kula mogoka, au ni kuwa hali ya uchumi ni mbaya, watu hawana uwezo wa kuoa, ushanifahamu? Au labda ni wake zetu wale wakubwa hawataki sisi tuoe, na kwa kuwa tuwaogopa basi hatuwezi kuoa, manake tukioa watakimbia na watoto, itarudi tena pale pale, manake wewe waongeza moyo wawili, mara ule wa kwanza nkimbia tena umbaki na mmoja. Utafahamu? Yani tatizo ni nini? Yani na kile tatizo tujaribu kulizungumza manake kwa urefu na kwa mapana. Mimi mtaniachia mwisho. Sheikh Muhammad, labda uanze wewe alafu wenzetu.
Nafikiri tayari wewe ushayataja hayo matatizo, mukhaddirat, Halikadhalika wake zetu kutusimamia na kulipinga jambo kama hilo, kusema haliwezekani. Kuna wengi wanaogopa hivyo. Pamoja na uchumi, kusema kweli uchumi umeenda chini kweli. Ni vijana wengi ambao kwamba hawana makazi. Ni kweli waambiwa ndoa in yakunu fuqara yughnihimullahu, lakini yatakikana kidogo uwe na kiandilizo, yani na kitega uchumi kiasi fulani. Lakini ukisema yeye waingia ndani ya ndoa, hata mahali pa kumweka mke kuweka kichwa hauna, na ikiwa ni kumuoa, yani ni kuoa katika hali hiyo, ni kumtukua mke ukamlalisha sitting room na mabradha wapita enda huko, itakuwa haiendi.
Mbona unaregesha mimi?
Na kuona
La, ilikuwa na labda mimi nikuregeshe swali. Wewe umesema
mada kama hii tukizungumza ubidi midomo itetemeke tetemeke, hata kupiga huku tukipiga huku.
Okay, sawa. Mimi
Wewe najua kwa vile ushapiga mathna unaweza kuogelea.
Wewe usiseme mimi ni mathna. Wewe ukisema mathna wa ukisema wa sasa wafanya wake zangu sasa waanze mimi ni mathna, sawa, hii inaeleweka. Almuhim, mimi nataka kusema kuna mahali moja umesema kwamba hali ya uchumi umekuwa mbaya. Je, hali ya uchumi kuwa mbaya imesababisha wanaume kushindwa kuongeza wake? Haijasababisha wanaume kushindwa kuzini? Mbona zinaa imekuwa rahisi? Mbona watu wazini sana? Mbona uchafu umekuwa mwingi? Mbona mambo kama haya? Yani mbona tubebe tuweze kuvumilia mazito ya maisha kwenye uzinifu? Manake kesi nyingi zipo kwamba vijana leo labda ana mke lakini ana mtaani ana girlfriends na nini na nini. Kwa nini isiwe ule uchumi basi ni imbaki yeye abaki tu mustaqim na mke wake? Mbona kupatikane uchafu? Mbona ikija ndoa ndo huzungumza uchumi? Yani ni mujarrad, yani kitu imenijia kwenye akili najaribu kuulizia. Tayeb, nao.
Hiyo kuhusu masala ya kuzunguka nje, ni wenyewe kuambia ina haja gani ya kununua ng'ombe na maziwa nayapata, kumaanisha kuwa maziwa yani wapata kwa bei rahisi, manake kwa sasa ile mambo ya kwenda hapa na pale wa wenyewe wale wenyewe wakisema hivyo, sisemi mimi wenyewe wakisema hivyo, haina haja ya kufanya gharama kubwa, nimweke mwanamke, nimkodishie nyumba, nimpe chakula kila siku. Sasa fadhali zile pesa, si kwa ndo yafaa, lakini ndivyo wanavyosema. Sasa ndo
Badala yani kuoa atafute mke mweke nyumbani, afadhali azini.
Ni gharama kubwa, afadhali azini. Sasa inshallah nina imani Sheikh Yusuf utaweka sawa juu ya hili na juu ya mengine.
Yule namuona anaangalia
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, twashukuru kumpata Sheikh Yusuf Abdi pamoja na Abu Shuraim hapa kwa kutuletea mada mzuri ambao kwa kweli ulimwengu ulivyofikia sasa, ndugu zetu wa kike ambao wanaojitokeza kwenye mitandao wakilia wataka kustiriwa, na ni katika pia ni usawa inshallah, mwenye uwezo kuliko kwenda kufanya mambo ya kimagharibi sasa kutukua na kuweka tu kwa nyumba, basi afadhali tufanye jambo la haki inshallah, na Mwenyezi Mungu inshallah atatufungulia kwa uwezo wake. Amin ya Rabbi inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mada nzuri ustadhi ameileta, lakini kama alivyosema Abu Shuraim, kwanza kulingana na sahihi maisha vile yalivyo na pia matatizo, wanawake wengi wanakuwa wanataka mambo ya huru, yani kuwa masala, yani kwamba wao wawe wanakuwa tuseme, ukiwa wewe utakuwa kununua, yani awe atakuwa ana free yake. Sasa hii pia katika mujtama inaleta neno kubwa sana, na leo ndo unakuta watu wengi sana wanafanya mambo ambayo kwamba si sawa, kwa sababu mojawapo ni hiyo. La pili ni kwamba kiuchumi sasa hii kama mnavyoona maisha vile yalivyo, na ni watu kupambana kwa kila njia, lakini sasa na wale ambao kwamba wana uwezo pia hawafanyi kwa sababu waogopea hayo ambayo ya huru, yani kwamba mtu ataka umpatie mambo mingi sana ambao kwamba wewe hutaweza kuyatimiza, licha ni bachelor ambao kwamba hujaoa ama ushaoa. Nafikiri ustadhi, pengine haya masala ya kuwa huru sijui utatuelezea vipi ili utufafanulie zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitafafanua sana upande wa vijana kutumia muhadarati huu mogoka. Katika hao wenzangu at least kila mmoja anashika sehemu moja moja. Mimi nitashika kwa upande wa vijana. Hawa vijana ndio pia ni kutumia huu muhadarati mogoka umeleta chanzo Kikubwa sana. Wasiangalie mambo ya kuoa, waende waangalia mambo muhadarati na kutafuta vigirlfriend. Ushaona huu mgokaa umewalemaza watoto wetu kwa upande wa kuoa, kwa upande wa kujishughulisha wasifanye kazi, umewatia uvivu yani. Sasa upande huo kidogo ustadh, pia huu umeleta changamoto kubwa sana huu muguka kwa upande wa vijana wetu kutokuwa kuoa, na wanawake wamekuwa wengi kama ulivyosema, nataka kuoa, kuolewa.
Sisi mada yetu ni zaidi ni kwa nini watu hawaongezi wake.
Na kwa nini watu hawaongezi wake? Ndio mada kubwa.
Hawaongezi wake pamoja na umuhimu wake, lakini mbona kuna uzito yani watu kuoa mke zaidi ya mmoja yani? Tatizo hasa ni nini? Changamoto inatokana na nini yani?
Changamoto hiyo ustadhi ni hali ya kiuchumi ya kimaisha, ambao sana sana pengine watu wataangalia kuoa wa pili, hali ya uchumi ya kimaisha ni mchache, pengine mke wake wa kwanza hatokubaliana na kwa sababu ya hali ya kiuchumi.
Sasa umechanganya mambo mengi, mke wake wa kwanza umechanganya.
Ustadhi,
La, zote ni sababu lazima uzizungumze yani.
sasa
Mimi leo simo leo.
Naam.
Ustadh, mimi ndo ustadh, mimi leo.
Aya, ustadhi atatueleza, atafafanua kubwa kuhusu hiyo ustadhi, inshallah.
Tunapozungumza maudhu ni vizuri tusitoke nje ya maudhu. Sisi hatuko hapa kuzungumzia kwa nini vijana hawaoi. Sisi mada yetu ni kuwa pamoja wanawake kuwa wamekuwa wengi, mbona watu hawaongezi wake? Hata Mungu alipotaka watu waongeze, Mungu alijua wenye kuongeza ni kina nani, ni wenye uwezo. Kwa hivyo ikiwa kuna watu ni maskini, je, watu wote ni maskini? Kuna watu wana uwezo wao, mbona hawaongezi wake? Ama labda wameongeza kwa siri. Sheikh Muhammad asema hapa gharama za harusi, mke wa pili jamani ana harusi. Mke wa pili hataki holi, hataki nini? Ni watu wawili tu basi, bismillahir rahmanir rahim, sio? Almuhimu watu wastirike. Kwa hivyo tunapozungumzia zile sababu zinazochangia ziwe ni sababu wake ambazo zipo na twazihisi kweli. Kwa mfano moja naweza kusema ni hiyo kwamba uchumi, labda mtu hana uwezo kuongeza kukaa na wake wawili, mke mmoja amshinda. Kwa hivyo huyu tutamwambia afanye subra, sio afunge Jumatatu na Alhamisi, sio ajizuie, lakini isije ikawa yeye hawezi kuongeza mke wa pili kwa sababu ya uchumi, lakini ana girlfriend watano wengine huko. Tumeelewana? Kumbe kisingizio twasingizia kwamba hali ya uchumi, lakini kumbe hali ya uchumi ni kuwa na mke kuongeza, lakini kutembea nje na kuzini watu waendelea nao mambo kama haya. Kwa hiyo lazima tuwe waqi. Sheikh Muhammad, una mazungumzo mengine? Mimi manake yangu mimi sijazungumza.
Masala ya ustadh kama anavyozungumza ni kwamba wajua watu waambatana na akida na akhlaki. Sasa siku hizi ukiangalia majumba mengi na pale unapotaka kwenda pengine kuongeza hapana akida ama uwe utanio, lakini utashindwa kwa sababu leo mtu atataka kutoka bila ruhusa yako. Unaona? Pia machangamoto ambazo kwamba wingi ambao wanazozifikiria ni kwamba pengine huenda ikawa wewe hujatoka huku kule tayari wewe kuna matatizo, huku kuna matatizo. Unaona? Na uchumi kama unavyoona kweli kuna watu wana uwezo wao, lakini sasa hao wenye uwezo pia, na huu ulimwengu wa sasa ukiuangalia ni wa technology. Watu wako kwenye mitandao, wengine wako wazi, wengine wako kila. Sasa watu pia wahofia wengine, kwa sababu huenda yakakupata mambo ambayo zaidi ya yale pale ulipotoka mwanzo, ukahofia kwenda na kule kwa pili. Unaona, kwa sababu kulingana na sasa maisha yanavyokwenda na mienendo zinavyokwenda ni kwamba wewe waweza kuwa wewe uko kule kule, huku mambo yaharibika mengine. Unaona? Kweli wanawake ni wingi na watakwenda kuwa wingi na watazidi kuwa wingi. Lakini sasa je, hii akhlaki ya kuwatengeneza hawa ndani ya majumba yao ndio inafanya mpaka mtu kuongeza na kuwa ngumu sana. Sasa sijui utaeleza, manake mpaka wale wajue.
Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Labda hii tuifanye ni part 1. So part ya pili inshallah mimi nitazungumza. Mimi sababu naziona zipo nyingi, japo nyinyi hamjazizungumza. Nikiwadhania vizuri nitasema labda muogopa sije wake zenu wakasikia mukaletewa balaa majumbani. Lakini hili hata si la kuogopa, kwa sababu sisi tutazungumza haki. Tutazungumza haki kwa pande zote. Lakini mimi tatizo lipo na nawaambia watazamaji wapendwa wasikose part 2. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.